Karibu katika mwendelezo wa kukisoma kwa njia ya sauti kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Lakini kumbuka, popote pale ulipo, kama unahitaji ufafanuzi au maelezo ya kina juu ya kupata huduma kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kupiga simu nambari 0757 167 411. Na sasa leo tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Ingawa jina la Yesu halikufahamika duniani kwa wanadamu, lakini malaika wa mbinguni walilifahamu jina hilo, na ulikuwa ni mpango wa Yesu kulileta duniani jina hilo yeye mwenyewe. Baada ya mtoto Emmanuel kutimiza umri wa siku 8, maandiko yanatueleza kwamba aliitwa jina lake Yesu, jina ambalo alikuwa akiitwa na malaika huko mbinguni kabla hajaja duniani kwa njia ya mwili kama mwanadamu. Fungua semi. Lakini nukta mkato, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri mkato, aliitwa jina lake Yesu nukta mkato, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba nukta funga semi. Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 21. Yesu alikuja duniani kuwafundisha wanadamu ili kuyathibitisha maandiko ambayo yeye mwenyewe aliyanukuu kwa kuwakumbusha wanafunzi wake kwamba, fungua semi, imeandikwa katika manabii mkato, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu nukta. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu nukta. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu nukta mkato, huyo ndiye aliyemwona Baba funga semi nukta. Maandiko haya yanapatikana katika kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 45 hadi wa 46. Katika mafundisho yake alisema wazi akitaka watu wamwamini yeye aliye Mungu kuwa, fungua semi, mtu hataishi kwa mkate tu mkato, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu funga semi nukta. Mathayo 4 sura ya 4. Maandiko matakatifu yanatutahadharisha juu ya kuwepo kwa wapinga Kristo duniani. Fungua semi. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu nukta mkato. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu nukta. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja nukta mkato, na sasa imekwisha kuwekwa duniani funga semi nukta. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 3 imeandikwa hivyo. Kumkiri Yesu Kristo kunakotajwa hapa ni kumkiri kwamba yeye ndiye Mungu pekee aliye hai ambaye alikuweko, yuko na ataendelea kuwepo milele na si vinginevyo. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aidha, kuja katika mwili maana yake ni kwamba yeye ni roho ambayo imekuja ikiwa imevaa mwili. Hivyo ndivyo njia ambayo yeye mwenyewe aliichagua kutufikia ili tuweze kuwa karibu naye na kuweka agano jipya na sisi wanadamu. Fungua semi. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana mkato, aliyemweka mrithi wa yote mkato, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu funga semi nukta. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa hivyo. Lazima tuelewe kwamba Mungu na uweza wa Mungu ni siri ya Mungu mwenyewe, kwani hata Yesu mwenyewe aliwaeleza wazi wanafunzi wake kwamba, fungua semi, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni mkato, bali wao hawakujaliwa funga semi nukta. Maandiko haya yanatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 13 mstari wa 11. Mtume Paulo naye anasema kwamba, fungua semi, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote mkato, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ilivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa funga semi nukta. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27 imeandikwa hivyo. Mtume Paulo anawaeleza Waibrania kwamba Mungu alituwekea sisi ahadi hiyo, fungua semi, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao Hawakuipokea ahadi. Nukta mkato, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu bora, mkato, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Funga semi nukta. Waebrania sura 11 mstari wa 39 imeandikwa hivyo. Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake kwamba kizazi chao kina bahati ya kumwona na kumsikia, bahati ambayo wengi waliisubiri kwa hamu lakini hawakuipata. Fungua semi. Akawageukia wanafunzi wake, mkato, akasema nao kwa faragha, mkato. Fungua semi. Heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, nukta. Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona myaonayo ninyi wasiyaone, nukta mkato, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Funga semi nukta. Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari 23 hadi 24 imeandikwa hivyo. Aidha, siri hiyo inasisitizwa zaidi na Mtume Paulo katika maandiko yake kwamba, fungua semi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, nukta mkato. Mungu alidhihirishwa katika mwili, mkato, akajulikana kuwa na haki katika roho, mkato, akaonekana na malaika, mkato, akahubiriwa katika mataifa, mkato, akaaminiwa katika ulimwengu, mkato, akachukuliwa juu katika utukufu. Funga semi nukta. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 imeandikwa hivyo. Hakuna Mungu mwingine mwenye sifa hizi zaidi ya Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo wa Agano la Kale ndiye huyo huyo wa Agano Jipya hata milele. Fungua semi, Yesu Kristo ni yeye yule, mkato, jana na leo na hata milele. Funga semi nukta. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 inasomeka hivyo. Mungu ambaye jina lake ni Yesu aliongea na kuahidi kupitia nabii Yeremia kwamba, fungua semi, makuhani hawakusema, mkato, fungua semi, yuko wapi Bwana? Alama ya kuuliza, funga semi, wala wanasheria hawakunijua, mkato, wachungaji nao waliniasi, mkato, na manabii walitoa unabii kwa Baali, mkato, wakafuata mambo yasiyofaidia kitu, nukta. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, mkato, akasema Bwana, mkato, nitateta na watoto wa watoto wenu, funga semi nukta. Yeremia sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9 imeandikwa hivyo. Mungu alituahidi kupitia nabii Isaya kwamba angekuja. Fungua semi, waambieni walio na moyo wa hofu, mkato, jipeni moyo, mkato, msiogope, alama ya mshangao, tazama, mkato, Mungu wetu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, nukta mkato, atakuja kuwaokoa ninyi. Funga semi nukta. Isaya 35 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasomeka hivyo. Mungu huyo atakuja lini kama si Yesu ambaye tayari ameshakuja duniani? Baadhi ya watu wanadhani kuwa kuna Mungu tofauti na Yesu, wakimshusha Yesu katika nafasi ya mwana wa Mungu bila kujua kuwa hiyo ndiyo siri ya Mungu katika ujio wake duniani. Mungu ndiye yeye huyo Mwokozi kama ilivyoonyeshwa katika maandiko yaliyonukuliwa hapo juu. Si kwamba Mungu ni tofauti na Bwana Yesu ambaye ni Mwokozi. Maandiko yanasema, fungua semi, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu, mkato, na upendo wake kwa wanadamu, mkato, ulipofunuliwa ulituokoa. Funga semi nukta. Tito sura ya 3 mstari wa 4 inasomeka hivyo. Tunaweza kujiuliza ni wakati gani wema huo wa Mungu na upendo wake ulipofunuliwa kwetu, lakini jibu ni kwamba ulifunuliwa pale alipoamua mwenyewe kuja duniani kutuokoa na dhambi zetu. Fungua semi, yeye aliye Mungu pekee, mkato, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, nukta mbili, utukufu na yeye, mkato, na ukuu, mkato, na uweza, mkato, na nguvu, mkato, tangu milele, mkato, na sasa na hata milele, nukta. Amina. Funga semi nukta. Yuda sura ya kwanza mstari wa 25 inasomeka hivyo. Elohim, hili ni neno la Kiebrania linalomaanisha Mungu. Biblia inalitumia neno hilo pia, ingawa baadhi ya watu wanalielewa kinyume na kulitafsiri tofauti. Neno hilo linamaanisha wingi wa kitu, lakini linaacha swali kwamba kitu hicho ni nini? Wanaotafsiri vibaya neno hilo wanadhani kwamba linamaanisha Mungu zaidi ya mmoja, wakati sivyo. Umoja wa neno hilo ni Eloah, ambalo limetokana na neno El, ambapo maana yake ni uwezo, nguvu au ukuu. Maneno mengi ya Kiebrania yanatumia uwingi lakini yakimaanisha umoja.
Katika matumizi yake maneno kama sura, maisha, maji na mbingu yanaonyesha wingi wa namna fulani, ingawa katika matumizi yake yanamaanisha umoja. Tunaposoma neno Elohim kwa maana ya Mungu, tunaona maneno yanayoashiria umoja yakitumika pamoja na neno hilo. Maneno kama ni na aliniumba kama inavyosomeka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hata hivyo, tukilisoma neno Elohim linapotumika kwa miungu ya uongo linatumia majina yanayoonyesha wingi. Mifano ya miungu ya kipagani ambayo jina moja lakini majina hayo yanaonyesha wingi yanapotumika, mfano ni kama inavyosomeka katika mistari ifuatayo. Waamuzi sura ya 8 mstari wa 33, Baal Berithi. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 24, Kemoshi. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 23, Dagon. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 5, Ashtorethi. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa pili na watatu, Baal-Zebubu. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 37, Nisroki. Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi 31, ndama ya dhahabu. Hivyo neno Elohim linatumia wingi, ambapo kwa Kiebrania linamaanisha ukuu, wingi wa nguvu na utukufu. Flinders Cresson Introduction to the Bible. Unaweza ukasoma kwa uthibitisho zaidi. Na kwa siku ya leo tunaishia hapo katika kukiangazia kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu. Lakini kumbuka, kama unahitaji kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kuwasiliana kwa kutumia simu namba 0757 167 411. Tutaendelea